Maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini. Nipo katika banda la Benki Kuu ya Tanzania katika maonyesho ya tano ya kibiashara ya madini ambapo leo tutakwenda kuzungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na nini hasa walichokuja nacho. Nitakuwepo na Dr. Anna Limo ambaye yeye ni meneja msaidizi upatikanaji na usimamizi wa akiba ya fedha za kigeni. Tukapate kumsikia nini hasa anatuelezea.
Kwa majina naitwa Dr. Anna Limo, ni meneja msaidizi kitengo cha upatikanaji na usimamizi wa fedha za kigeni nchini. Benki Kuu ina jukumu la kisheria la kuhakikisha kwamba nchi ina akiba ya kutosha ya fedha za kigeni kwa angalau akiba hii iweze kutosha kwa miezi 4. Katika kutimiza majukumu yake hayo, Benki Kuu imefanya tafiti mbalimbali ambazo zinaelezea vyanzo mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia kuhakikisha nchi ina fedha za kigeni za kutosha kisheria. Moja ya tafiti hizi ni tafiti iliyofanywa kuhusiana na ununuzi wa dhahabu hapa nchini, ambapo dhahabu itanunuliwa nchini kwa kutumia fedha za nchini na kuweza kuwekeza katika masoko ya nchi za nje. Katika utafiti huu tulihusisha wadau mbalimbali wa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Wadau wa ndani ya nchi walikuwa ni Wizara ya Madini, Tume ya Madini, Taasisi ya Jiolojia, Utafiti wa Maoni Tanzania GST, lakini pia tulihusisha wadau mbalimbali ambao ni wachimbaji wadogo wadogo pamoja na wachimbaji wakubwa, lakini pia tulihusisha na viwanda vya uchenjuaji wa dhahabu vilivyopo hapa nchini. Na kwa upande wa wadau wa nje tulihusisha taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo kwa namna moja au nyingine zinasaidia nchi mbalimbali katika uwekezaji wa dhahabu. Taasisi hizi ni kama World Bank, World Gold Council, Banque de France, lakini pia tuliweza kuungana na benki kuu nyingine mbalimbali zinazowekeza dhahabu katika fedha zao za kigeni. Nchi hizi ni kama Ghana, lakini pia na Ethiopia pamoja na Ecuador.
Nimesikia vingi kwamba mmewashirikisha wawekezaji wa ndani pamoja na nje. Sasa natamani pia kujua process zinakuwaje katika huo ununuzi wa hayo madini na uchenjuaji mpaka kufika mwisho.
Okay, asante sana.
Yeah.
Benki Kuu ya Tanzania itakuwa inanunua dhahabu hapa nchini kwa kutumia fedha ya nchi ambayo tunamaanisha kwamba Tanzanian shillings, na dhahabu hii itapitia katika hatua ya uchenjuaji kupitia kwa viwanda vya uchenjuaji hapa nchini kwa ajili ya kuongeza thamani kabla ya kupeleka katika viwango vya kimataifa kwa ajili ya kupata uthibitisho wa viwango vya kimataifa na kuweza kuhifadhiwa kama dhahabu fedha. Hii nikiwa namaanisha monetary gold. Na hii dhahabu fedha itahifadhiwa katika akiba ya fedha za kigeni nchini.
Okay, ni mengi sana tunaendelea kuyasikia ambayo ni mazuri kutoka katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Dr. Anna, unadhani itasaidia kwa kiasi gani hasa katika uwekezaji wa fedha zetu za Kitanzania? Tukichanganya tunaongelea kwamba tutakuza hizo fedha zetu za kigeni kwa nchi yetu.
Asante sana. Faida ya kwanza ni kupunguza kiwango cha mikopo ambayo tumekuwa tukikopa kwa kutumia fedha za kigeni. Kwa hivyo tutakaponunua dhahabu hii itaweza kusaidia serikali kuweza kutimiza majukumu yake ya uwekezaji, lakini pia kuweza kutimiza majukumu yake ya maendeleo hapa nchini. Faida ya pili ni kuiwezesha sekta ya madini kuweza kupata soko la uhakika, kwa sababu watakuwa wanajua kabisa kwamba badala ya kuhangaika kwenda kutafuta wateja nje ya nchi, then watakuwa wanaweza kuja Benki Kuu na kufanya biashara nao. Kwa hiyo tutakuwa kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumeisaidia sekta hii ya madini. Faida ya tatu ni kuweza kuisaidia nchi kuwa na uhakika wa uzalishaji wa fedha hizi za upatikanaji wa fedha hizi za kigeni hapa nchini kwa unafuu zaidi. Na hii itaweza kuisaidia nchi kwa ujumla kuweza kutimiza majukumu yake ambayo yanahusianisha na fedha hizi za kigeni, kwamba fedha hizi za kigeni zitapatikana kwa bei nafuu kidogo.
Hili zoezi linaanza lini? Kwa sababu hiyo ni habari njema kwa nchi yetu. Naona maendeleo yanakuwepo ni makubwa zaidi. Natamani kujua linaanza lini hili zoezi.
Baada ya kukamilisha tafiti hii ya ununuzi wa dhahabu, Benki Kuu ipo katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kukamilisha mchakato huu. Na taratibu hizi zote zitakapokamilika, Benki Kuu itatoa taarifa rasmi kwa wananchi na hasa wachimbaji wa dhahabu hapa nchini kwa ajili ya kuweza kuanza zoezi hili la ununuzi wa dhahabu hapa nchini.
Huyo ni Dr. Anna Limo ambaye yeye ni meneja msaidizi upatikanaji na usimamizi wa akiba ya fedha za kigeni. Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini.